Wazee wawili walikuwa chini ya mferisadi wanazungumza. Sasa akapita Mwafulani. Wazee wale wakasemeshana, unamuona Mwafulani amepita pale? Wakasema la, Mwafulani ni mtu wa tofauti sana. Mwafulani ana wajihi na watu. Unajua ukisema wajihi, wajihi ni uso. Sasa ukitumia nahau hiyo kwamba ana wajihi na watu, maana kwamba ana mwingiliano mzuri, anaingiliana vizuri na watu, uhusiano wake na watu uko vizuri sana, na jambo lilofanywa apendwe sana pale kijijini, na ndio ikawa chanzo cha mafanikio yake. Nini? Anawajihi na watu, sio mtu wa makurubundi. Makurubundi ni nini? Makurubundi ni ghasia au makeke mtu anayofanya kwa ajili ya kupata kitu fulani, ni njama hivi. Sio mtu wa makurubundi kabisa, wala sio mtu wa makuruhu. Makuruhu ni maudhi. Yule mja ni mja ambaye amejawa hasanati, matendo mazuri, na anawajihi na watu, yani anaingiliana vizuri sana na watu. Ehe, sasa Mwafulani alipopita wazee walimfurahia sana. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu mpaka wakati mwingine wa Badu wa Katabahu Fakir. Naam.